Kunaye taarifa zina trendi kuhusiana na Makonda. Nimejaribu kuingia kwenye akaunti yake ya Instagram takriban siku 3 nikiwa nafuatilia comment. Kitu nilichogundua ni kwamba kiukweli kwa sasa hivi Tanzania ni nchi ambayo wanyonge hatuthaminiki, kwa sababu akitokea kiongozi anayewasikiliza watu wa hali ya chini, basi yule kiongozi yani anaonekana kama hafai kuwa kiongozi. Lakini kiongozi ni nini? Kiongozi ni kuwatetea watu. Ni kwa nini tajiri anapomdhulumu maskini kinakuwa ni kitu cha kawaida, lakini maskini hawezi kumdhulumu tajiri, eh? Ni kwa nini? Na ikitokea maskini anatetea, anapata mtu wa kumtetea, ni kwa nini yule mtu anayemtetea yeye anakuwa matatani kama hivi? Kama kiukweli habari ina trend, naanza kuyaamini maneno ya marehemu Magufuli. Alisemaga kwamba kumpokonya mtu kitu anachozoea kuchukua bure ni vita, na ndo kinachotokea sasa hivi. Kuna watu ambao tayari walikuwa wanaanza kupata faida kupitia maskini, lakini sasa hivi hawazipati.
Isaya sura ya kwanza nasoma mstari wa 17, maandiko nasema, jifunzane kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Hapa hawajamwandika mtu, hawajamwandika mwanasiasa, hawajamwandika kiongozi wa dini, hajaandikiwa labda mchungaji fulani, kiongozi fulani. Ameandikiwa mtu yeyote kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Ukiamua kabisa kumcha Mungu kwa namna ya dhati, hauwezi ukafurahia mwingine awe anaumia alafu wewe unaishi kwa kujinemesha au unaishi vizuri ili hali upo mtu ambaye anaumia. Isaya 58 mstari wa kwanza, maandiko anasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Piga kelele, paza sauti yako kama tarumbeta. Yaani sauti yako tumia kwa namna, yani ongea kwa namna yote ambayo mtu atasikia hata kama alikuwa hataki. Kuna watu sasa mnapiga kelele kwenye mitandao, kafunga mikutano, kahubiri mikutano, tukifunga mikutano hauji, nitapoteza tu gharama zangu bila sababu. Sasa dunia imeendelea kwa sababu hauna muda kuja kunisikiza kwenye mkutano, hautakuwa na muda, utakuwa busy na shughuli zako, na lakini kupita kwenye mtandao utanisikiliza. Basi napiga kelele humu kwenye mitandao nikisema hivi, acha dhambi, acha maumivu, acha tabia mbaya, ndiyo inasababisha maumivu kwako. Piga kelele wala usiache, pata sauti yako kama tarumbeta, uambie watu wangu makosa yao, sio wapongeze, sio wasifie, sio uambie mwaka ujao utapata, utavuna. Kwa bahati mbaya sasa wahubiri wanatangaza mwaka wa kupanda, mwaka wa kuvuna. Sija kumwona mhubiri anayetangaza mwaka wa kupanda, panda sadaka yako, panda sijui nini, panda mbegu, sijui utavuna kwa wakati wako, lakini sijamuona hapo mhubiri ambaye anatangaza mwaka wa kuvuna. Sasa sijajua huyo na yeye namngojea. Nitafurahi sana nisikie mhubiri anayetangaza kwa habari ya mwaka wa kuvuna. Isaya 40 nasoma kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Bwana Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kuambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote.
Nchi imefikia mahali ambapo sasa hivi lazima tuseme ukweli, wapigaji wamekuwa wengi, wapigaji ni wengi. Wengine utasikia tu mama anaupiga mwingi. Sio anaupiga mwingi kwamba anamsifia kwenye moyo, anaupiga mwingi yeye anaiba hela, anatandika pesa, alafu akija huko anajifanya anasifia. Sikia kitu kama hicho. Lazima mjitafakari, na hasa mkurugenzi mpya, usije ukaleta mzozo wa watu wa Kagoma wenye mabasi alafu baadaye ukaanza, maana siku hizi kuna tabia imeanza, na hasa wenzetu wa huko mbele huko. Watu wa Kigoma wanasikia wanampinga mama, mnapangazia wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayeleta sheria, mnayeleta vitu ambavyo havitekelezeki. Watu wa Kigoma au watu wakifanya hivi kwenye haki zao za msingi, na mama hawa wanampinga mama. Nyinyi ndio mnayempinga mama, mnaweka mavitu ya ovyo ovyo. Nyinyi ndio wapingaji wa mama. Na nataka hata mama nisikie huko aliko kwamba wapingaji wako kwake na taasisi zake. Hawa ndio wapingaji wakuu, wanaweka vitu ambavyo havitekelezeki. Ndio kweli huo. Maana sasa hivi kila mtu anataka kusanye pesa ili azitwange. Nyinyi semeni tu leo bunge tuamue pesa zote, taasisi zote hizi authority zote, mamlaka zote zinazokusanya pesa ziingie kwanza sijui benki kuu, alafu wapewe kidogo kidogo, kama mtaona hizi sheria zinakuja hizi. Sasa hivi sasa si anakusanya, anapanga plani, tandika. Watu wanatwanga huko, hela sio mchezo.
Nyinyi kama wakubwa hamwezi fanya haki. Kwa nini? Ona mnifute kazi, I'm ready. Siwadanganyi. Yaani mimi nimechoka na nimechoka. Na askari amefanya kitendo, unaona? Na I'm not ready, unaona? Kwa sababu ni maovu, unaona? Mimi niko na watoto nalea. Badala nitumie hii weapon, niko very stressed, unaona? Kwa nini wakubwa wasifanye haki kwa hii kazi?
Nipigwe risasi na niende niputwe, sitaki kazi tena.
Ongea tena.
Sitaki kazi tena, niputwe.
Sema.
Sitaki kazi tena, niputwe.
Sema upigwe risasi.
Sitaki kazi, niputwe tena.
Upigwe risasi.
Mimi nimevumilia, mimi ni mtu ako na watoto. Mimi ni sindi nileta hapa. Na nimejaribu kabisa.